I'm a teacher by professional.
You are a teacher by professional. Wewe ni mwalimu huko.
Yeah. So si ati nataka mtu ataniambia nikae kwa nyumba, no, I'm working. Personally, I need somebody who is hardworking, responsible, and somebody who is loving. The rest, I believe no one is perfect. We shall mold each other. Yeah.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mary.
Mary, umetoka wapi?
Nimetoka Ruiru.
Wewe ni msee wa Ruiru? Nyumbani ushago ni wapi?
Kiambu.
Wewe ni msee wa Kiambu, uko na miaka ngapi?
Okay, I'm 31 years.
Uko na 31 years. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kadetu maze tunasemanga wasee wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na beautiful lady maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately hajakuwa na majamaa bado, tukamwacha hapa na show tuone venye kunaenda. Meanwhile, kama uko hapo nje maze, unataka kujenga, unataka kufanyiwa interior design, this episode is sponsored by Savannah Engineering Solution. Kama uko hapo nje unataka kujenga, direct umezoom, eh? Tuko hapa na Savannah Engineering Solution, wanafanya hiyo kazi. Just inbox me, nikupin location, tuongee nao tuone rada venye inaenda. Wako located hapo Mlolongo, eh? Ukienda hapo Mlolongo office zao ziko pale, watakufanyia kazi safi. Director, zumua bwana. Ehe, tuko sawa ama madam asonge kidogo hapo? Ako sawa? Ehe, ni aje?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mary.
Unaitwa Mary. Mary, umetoka wapi?
Nimetoka Ruiru.
Wewe ni msee wa Ruiru? Ehe, nyumbani ushago ni wapi?
Kiambu.
Wewe ni msee wa Kiambu? Wewe ni Mkikuyu?
Eh.
Ehe, na Wakikuyu wamekuwa wengi bana hii mwezi. Hii mwezi umekuwa na Wakikuyu wengi sana kwa show. So Mary, wewe uko na miaka ngapi?
Okay, I'm 31 years.
Uko na 31 years. Do you have maybe a kid?
Yeah, I have a kid, a boy who is currently 5.5 years.
Uko na kijana ako 5.5 years. Ehe, uko naye hapa Nairobi ama ako ushago?
Anakaa na yeye.
Unakaa na yeye hapa Nairobi. Ehe, Ruiru unafanyanga nini?
I'm a teacher by professional.
You are a teacher by professional. Wewe ni mwalimu huko.
Yeah.
Ehe. So fanya hivi Mary, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulini inbox?
Okay, nilikuinbox 'cause I need a man mwenye tutasikizana, who is hardworking na cooperative, who can maybe invest together and have the best family. Yeah.
Ehe, uko single unataka mtu.
Yeah, I'm single.
Ehe, umekuwa single maybe for how long?
Yeah, since 2019.
2019. 2019 bwana, hiyo mpaka saa hizi ni miezi kama nini? Miaka kama 6.
Si sita, almost.
Eh? Si tumeingia 2025, eh?
Haijafika.
Oh, tuseme ikiisha ni almost, ndio? So hiyo miaka yote hapo Ruiru hakuna kajamaa kashano tu napita kakafanya asks.
I think na sijapata mtu, yeah, we can rhyme. Yeah.
Oh, ni ile hujapata ule mtu mwenye mnaweza rhyme.
Yeah.
Ehe. Sasa fanya hivi Mary, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika, nini kesho ukipata mtu mwingine asirepeat the same mistake.
Okay, last time I had a relationship, that was back in 2019. Though there was some misunderstanding, like the guy didn't want me maybe to have a job. Yeye alikuwa anataka just a house lady mwenye atakaa kwa nyumba. But now, bearing in mind the kind of life we are living and the economy, you just need somebody who is working, who is going to put something on the table. Ukienda kuhustle, alete yake na wewe ulete yake, you combine. So si ati nataka mtu ataniambia nikae kwa nyumba, no, I'm working. Yeah.
Ehe. So unasema ule mwenye ulikuwa na ndio baba mtoto?
Yeah.
Ehe. Ali ehe.
Alioa.
Oh, alioa. So unasema alikuwa anataka wewe ukae kwa nyumba usiende kazi, na wewe ulikuwa pia unataka kufanya kazi, maybe umesomea uticha unataka ufanye kazi na yeye anataka ukae.
Yeah, that was it.
So ndio ilifanya mkakosa kuelewana.
Eh, hiyo ndio ilikuwa the reason.
Ehe. Sasa fanya hivi Mary, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, unataka mtu anakaa aje?
Okay, personally, I need somebody who is hardworking, responsible, and somebody who is loving. The rest, I believe no one is perfect. We shall mold each other. Yeah.
Guys, leo niko hapa na teacher bana, lazima English flow. So nataka ule mtu mwenye ako hardworking na
Responsible na mtu anajua kenye anataka in life. Maybe somebody who is goal oriented. Yeah.
Ehe. Guys maze, kama uko hapo nje nasikia qualification yenye Mary anasema nataka ni connect naye, ni box hapo WhatsApp 0795968188. Niambie sandao maze, nimeona Mary ameweza ni connect naye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
My last word is for those who are out there looking for their loved ones, don't give up. God time is the best. Yeah, and thank you so much for the show. Yeah.
Ehe, you are welcome. Anasema mtu akisema thank you, unasema you are welcome, si ndio? Ehe. Guys maze, nasikia venye Mary anasema kama uko hapo nje nimepeana namba. Meanwhile pia kama uko hapo nje unataka kujengewa maze, unataka kujengewa mansion, ploti ama estate na ama kufanyiwa interior design, tuko hapa na Savannah Engineering Solution. Reach out maze, namba yangu imepeanwa hapo, ama hata ni text WhatsApp, ni wapin location ni kuwaonyeshe penye wako, tupige story tuone venye kunaenda kwa bei nafuu, ama ni aje director? Kama uko hapo nje changamuka. Kama hapa ni YouTube subscribe, kama ni Facebook follow, kama ni TikTok follow. Thanks for watching, tunawapenda sana.